Alaikum wabarakatuh. Alhamdulillah, Sheikh Abdul Qadir yupo kijijini Nguge na alhamdulillah kaja na bahati na neema. Ndugu zetu katika imani hawa wanataka kuingia katika Uislamu, na hii inakuwa ni nafasi kwa shekhe kuwapa kalima ili wawe ni Waislamu.
Waswahili wajua Kiswahili hamna shida.
Kiswahili. Kwa hiyo ndugu yangu, umekubali kuingia Uislamu, umelazimishwa na mtu yote, ni hiari yako mwenyewe.
Ndio. Amna. Mimi mwenyewe.
Na wewe ndugu yangu vile vile umekubali kuingia Uislamu, umelazimishwa na mtu yote, mwenyewe. Sawa, inshallah. Kwa hiyo tutasema pamoja nitakaposema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Aya. Kwa Kiswahili ni kidogo.
Bado
Tuseme pamoja, sawa?
atakaposema.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah Rasulullah
Rasulullah. Rasulullah.
Rasulullah.
Sheikh, waambie kwa Kiswahili.
Mm.
Sheikh wa wilaya BAKWATA wilaya ya Misungwi ana.
Mmesema kwamba mmeingia Uislamu kwa hiari yenu, hamkulazimishwa, na dini ndio inavyotaka hivyo, kwamba mmempata Mwenyezi Mungu, mmemkubali Mwenyezi Mungu na mmekubali kuingia katika Uislamu. Sasa maneno haya mliotamkishwa haya ndio yanayomuingiza mtu kwenye Uislamu. Shehe kawaongoza hapa, yana maana hivi: ninakiri kwa moyo wangu na ninatamka kwa ulimi wangu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu huyu mmoja. Na maneno ya pili pia, ninakiri kwa moyo wangu na ninatamka kwa ulimi wangu kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii imani ya kwanza ndio inamuingiza mtu katika Uislamu. Mmeshakiri nyinyi wenyewe hapa kwamba hakuna Mungu ila huyu Mwenyezi Mungu ni mmoja tu dunia yote, na yeye ndio aliyoviumba vilivyomo ndani ya ulimwengu vyote, kaviumba yeye. Ukiona shida umtegemee yeye, umwombe nani? Yeye Mungu. Mungu huyu mmoja, yeye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na kitu chochote. Katika Uislamu imani hiyo ndio hiyo mtakaokuwa nayo, na mengine inshallah tutakuwa tunawaongoza kidogo kidogo kwamba dini nataka hivi, hili ulifanye.